Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Ni kwa wenye uwezo, wallahi ni limbwata zuri sana. Wakati mwingine hebu mtumie mama mkwe wako pesa bila kumwambia mume wako. Yaani mpigie simu kisha mtumie pesa kidogo. Ingia dukani, nunua shati la baba na gauni la mama kisha watumie huko bila hata mume wako kujua. Taarifa za wewe kama umetuma mumeo azijulie kwa mama yake au kwa baba yake. Iwe ni pale ambapo wanapiga simu, mama anatoa shukrani, mume anashtuka kabisa. Au umeenda kumsalimia, anasifia hii gauni alinunulia fulani. Haya hayawi mapenzi bali ni mahaba. Wanaume au mwanaume anahisi kujaliwa. Anajua kuwa sio kwamba unampenda yeye tu bali unaipenda na familia yake. Kumbuka kuwa jinsi unavyompenda mama yako na kutamani mume wako kumpenda, kumpendekeza au kupendeza na kumjali, na yeye ndivyo anavyopenda na kutaka ajaliwe. Ukitoa kimya, atajua kuwa upendo wako ni wa kweli na huhitaji kujionyesha. Wala hata si ghali, gauni la 20,000 tu, hata 50 kulingana na kipato chako linatosha. Nimekumbusha tu mfanye hivi, ila wanawake wengi wanafanya. Kama huwajui kumnunulia mama mkwe wako zawadi, hata kama mama yake ni kichomi, fanya, kwani ni njia mojawapo nzuri ya kupendwa ni familia ya mume. Wamama wanafurahi sana na hii kitu. Nilijifunza tangu mdogo, kwa kuwa mimi ndiye nilibaki kijijini na mama. Basi akivaa nguo mpya utasikia, hii nimeletewa na mama fulani, hii nimeletewa na mkamwana wangu fulani. Yaani mamangu alikuwa hawezi kuvaa nguo ambayo kaletewa zawadi bila kunipa hiyo taarifa. Fulani iliyokuwa naiona ndiyo ambayo mama mkwe wako au baba mkwe wako atakuwa nayo. Nakumbuka kuwa mumeo akijua unampenda mama yake, hata wa kwako atawapenda. Hata kama ni wale wa mama ambao wanaombaomba mara kwa mara. Mara moja toa bila kuombwa, na badala ya pesa mara moja moja tuma hata kitenge bila kupitia kwa mume wako. Kwani ukimpa mumeo, mama mkwe anajua ni mwanae kanunua kukufikishia au kukufichia aibu wewe mke wake. Ni hayo tu kwa leo, na niwatakie siku njema, ili Mungu awabariki na tujifunze kutoa zawadi kwa wakwe zetu pasipo waume zetu kutambua. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kusubscribe page yangu ili tuendelee kujifunza.